Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya sekta ndogo ya utalii, wanyamapori, misitu, ufugaji nyuki na malikale na kuhamasisha uwekezaji ili kuhakikisha rasilimali za sekta hizo zinatumika kwa njia endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023 tumeshuhudia ongezeko la idadi kubwa ya watalii wa kimataifa kutoka 1,454,925 mwaka 2023 sawa na ongezeko la asilimia 8.4. Aidha, mapato ya ndani, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 2.53 mwaka 2022 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.37 mwaka 2023 sawa na ongezeko la asilimia 33.5. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutangaza utalii ndani ya nchi na nje ya nchi ili kuongeza mapato yatokana na utalii. Kutokana na mafanikio haya, programu ya Tanzania The Royal Tour, serikali imetengeneza filamu nyingine yenye hadhi ya kimataifa ya kutangaza utalii ijulikanayo kama Amazing Tanzania. Filamu hii imerekodiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mchezaji filamu nguli kutoka nchini China ajulikanaye kwa jina la Jin Dong. Filamu hiyo imeandaliwa kwa lengo la kuvutia watalii hususani soko la China na inatarajiwa kuzinduliwa Mei 2024. Mheshimiwa Spika, taarifa zaidi kuhusu jitihada za serikali katika kulinda bayoanuai ya hifadhi ya kuboresha maisha ya wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro zimebainishwa vizuri katika aya ya 65 ya kitabu cha hotuba ambacho kinapatikana kwenye vishikwambi vyetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuibua na kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati ikiwemo utalii wa fukwe, meli, mikutano na matukio, michezo na utamaduni, kuimarisha miundombinu katika maeneo ya hifadhi, kuimarisha matumizi ya hifadhi na wa maeneo ya kale kwa kukarabati majenzi ya kale na kuyatangaza, lakini pia kuendelea na mikakati ya uongezaji wa thamani ya mazao ya misitu na mazao nyuki.
Yuboxtv.